Ni rahisi sana kuhisi kuzidiwa na ushauri unapokuwa mjamzito, lakini huenda ukahitaji kurekebisha lishe yako ili kulinda afya ya mtoto wako. Huu hapa ni mwongozo mfupi wa kile unachoweza kula, vitu unavyopaswa kuangalia au kupunguza, pia vyakula na vinywaji ambavyo unapaswa kuviepuka. Kwanza tuanze upande wa vyakula unavyoshauriwa kula unapokuwa mjamzito. Lishe bora wakati wa ujauzito inafanana sana na lishe yenye mchanganyiko wa makundi mbalimbali ya chakula kama inavyoshauriwa kwa watu wengi. Lishe bora wakati wa ujauzito ni ile inayojumuisha vyakula vya aina mbalimbali vinavyokidhi mahitaji yote ya mwili. Yaani hii inamaanisha kula mlo wenye uwiano mzuri wa virutubisho kama vile wanga, protini, mafuta yenye afya, vitamini na madini ili kusaidia afya ya mama na ukuaji mzuri wa mtoto. Kula matunda na mboga mboga nyingi, nafaka zisizokobolewa, nyama isiyo na mafuta mengi au protini za mimea kama maharagwe na dengu. Kunywa maji mengi, kalsiamu ya kutosha kupitia maziwa kama maziwa freshi au mtindi, pamoja na bidhaa za mimea zilizoimarishwa kwa kalsiamu kama vile maziwa ya soya au shayiri. Hii husaidia kujenga mifupa na meno imara. Sasa hivi ndivyo vyakula vya kupunguza wakati wa ujauzito. Ingawa samaki wote wana kiasi fulani cha zebaki, samaki wakubwa kama papa, swordfish na marlin huwa na kiwango kikubwa cha zebaki kinachoweza kuwa na madhara. Zebaki ni madini ambayo huingia baharini kupitia milipuko ya volkeno na shughuli za kibinadamu kama vile kuchoma makaa ya mawe na taka za viwandani. Ikishaingia kwenye maji, zebaki hiyo hubadilishwa na bakteria kuwa methyl mercury ambayo ni sumu na hujirundika ndani ya samaki. Shirika la NHS linashauri mjamzito kula hadi vipande viwili vya gramu 140 vya samaki hawa kwa wiki, pamoja na hadi vipande viwili vya tuna au makopo manne ya tuna ya ukubwa wa kati. Wapenzi wa jibini watalazimika kuepuka baadhi ya aina ya jibini wanazozipenda wakati wa ujauzito. Epuka bidhaa za maziwa ambazo hazijapashwa joto, yaani hazijapitia upasteurishaji ama pasteurization, kwa sababu zinaweza kuwa na bakteria wa listeria ambao wanaweza kusababisha ugonjwa hatari wakati wa ujauzito. Aina za jibini laini zenye ngozi nyeupe pamoja na jibini za buluu zinapaswa kuepuka, isipokuwa zipikwe hadi ziwe na moto sana na kutoa mvuke. Jibini ngumu kama cheddar na parmesan pamoja na jibini laini kama cottage cheese, mozzarella na feta ni salama kuliwa. Pia angalia lebo ikiwa huna uhakika. Hivi ndivyo vyakula unavyoshauriwa kuepuka wakati wa ujauzito. Samaki waliobanikwa kwa moshi. Samaki hawa pamoja na waliokaushwa kwa chumvi wanaweza kuwa na hatari ya bakteria wa listeria. Ukiamua kula, hakikisha wako ndani ya muda wa matumizi, yaani hawajaharibika, wamehifadhiwa vizuri na wamepikwa hadi kuwa wa moto sana, yaani wanatoa mvuke. Samaki wabichi na vyakula vya baharini ambavyo havijapikwa vizuri kama vile sushi ni vyema kuepukwa kwa sababu vinaweza kuwa na bakteria hatari. Nyama iliyokaushwa na isiyopikwa vizuri vinapaswa kuepukwa na mama mjamzito. Nyama zote ikiwa pamoja na minofu, mkate wa nyama ama baga, soseji, kuku na nyama za nguruwe zinapaswa kupikwa vizuri kutokana na hatari ya kuwa na vimelea vinavyoweza kuleta madhara wakati wa ujauzito. Maziwa mabichi na mtindi ambao haujapashwa joto, yaani haujapitia upasteurishaji ama pasteurization, unapaswa kuepuka kutokana na hatari ya bakteria aina ya listeria. Kwa kifupi, huhitaji kubadilisha kila kitu kwenye lishe yako. Unachohitaji ni kula mlo wenye uwiano, kufanya maamuzi sahihi ya vyakula na kuepuka vile vyenye hatari. Afya yako ni muhimu na ndio msingi wa afya ya mtoto wako.